Ni vema ikumbukwe kwamba mradi huu ulianza kuandaliwa miaka ya 70, mwishoni mwa 70. Huu mradi uliandaliwa, na huu mradi ulipokuwa unaandaliwa, kusema kweli ni kwamba design ilifanyika kabisa. Ile design kabisa, detailed design ishafanyika. Sasa wakati huu ambapo Mheshimiwa Rais ambaye ni marehemu alipofikiria kutekeleza mradi huu, zile design ambazo tayari zilikuwa zimeshafanyika zikaletwa ili ziangaliwe kulingana na mahitaji au mazingira ya sasa, ili kama zinafaa kwa ajili ya kuweza kujengwa. Kwa kilichofanyika ni kwamba baada ya zile design kuchukuliwa, zikaangaliwa, zikaandaliwa, ilitengenezwa design ambayo inaitwa basic design. Kwa maana ya kwamba ni design ambayo inatoa taarifa zote za mradi kuhakikisha kwamba vitu vyote ambavyo labda vilikuwa vimeangaliwa wakati ule, sasa kwa muda wa miaka karibu miaka 40 kuna mambo yanaweza kama yamebadilika. Kwa hiyo design iliangalia hivyo vitu vyote na ndipo ikatengenezwa namna au mfumo wa utekelezaji wa mradi huu kwa njia ya anasema EPC, ni kama inafanana na design and build, wakati ambapo mkandarasi atakayepatikana anapewa hizo taarifa muhimu. Ni actually design kwa mradi ulikuwa ni design ambayo is almost complete. Kuna vitu vichache ambavyo ataweza kuvikamilisha ili yeye anapoanza kufanya kazi sasa atathibitisha vile vitu ambavyo tayari vilishachunguzwa, kukamilisha zile taarifa alizonazo, halafu ndipo aanze kutekeleza. Sasa mojawapo ya faida ya kufanya kazi kama hii ni kwamba baada ya kupata gharama halisi, baada ya kuingia kutengeneza hizo zabuni, mkandarasi akatoa gharama zake, ni kwamba kwanza itaokoa muda mwingi, lakini pia ni kwamba kazi atazifanya kwa gharama zile na riski zingine zozote. Kama kuna kitu chochote ambacho usingeweza kukiona wakati wa design, zote zinakuwa kwa mkandarasi. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho serikali inaona kwamba ni muhimu sana kwa mradi huu ufanyike kwa utaratibu huu, ili contractor atakapokuchukua ile kazi, atakapochukua kufanya ile kazi, tayari awe amebeba majukumu yote na riski zote ziko juu yake. Kwa hiyo serikali inabaki kuangalia tu kwamba anafanya kazi kwa vile viwango vinavyotakiwa, lakini gharama zote sasa ziko juu yake. Mojawapo ya disadvantage ya kufanya kazi kwa kufanya design, kwanza inachukua muda mrefu kufanya ile detailed design wenyewe, lakini bado risk za kama kutokea mabadiliko yoyote kwenye mwamba au kwenye nini zinakuwa bado zinarudi kwa yule mwajiri au serikali kwa maana hiyo. Kwa hiyo serikali ilichagua utaratibu huu kwa sababu inakuwa riski zingine zote ziko kwa mkandarasi. Kwa hiyo tunaona ni utaratibu ambao unatufaa, na kwa muda ambao tulikuwa nao ilikuwa muhimu tufanye vile ili tuweze kutekeleza mradi wetu kwa nia thabiti ya kwamba serikali ilikusudia kwamba tuwe na umeme mwingi katika kile kipindi ambacho kimekusudiwa. Na mradi kama huu ukitaka kufanya design unahitaji miaka kama 3 au 4 ili uweze kukamilisha ile proper detailed design, lakini muda haukuwepo. Kwa hiyo namna pekee ni kutumia zile information zilizopo, uzitumie hizo, hafu mkabidhi contractor apige hesabu zake na gharama zote zile juu yake, riski zote juu yake, alafu atekeleze mradi katika namna ambayo inatekelezwa kwenye mradi wetu huu. Na sasa mahali hapo ndipo nakuja umuhimu wa kwamba Mheshimiwa Rais aliona umuhimu wa kutumia wataalamu wa ndani katika kutekeleza mradi huu. Sasa kwa utaratibu ni kwamba mradi huu ni mwajiri ambaye ndio anamwakilisha serikali, ni TANESCO. Ndiye mwajiri anamwakilisha serikali. Serikali inapofanya kazi inatumia taasisi zake kuweza kufanya kazi. Kwa hiyo TANESCO ndio anafanya kazi, na msimamizi wa mradi au mwakilishi wa mwajiri ambaye ni mwakilishi wa TANESCO ndio TECU, ambao ni taasisi pia ya serikali. Lakini niweke wazi tu kwamba TANESCO inasimama kwenye nafasi ya mwajiri, manake yeye ndio anahakikisha kwamba utaratibu wote wa kumlipa mkandarasi unafanyika na namna yote ya support ambayo inatakiwa kwa ajili ya mradi kwenye idara mbalimbali za serikali, anahakikisha TANESCO ndio anafanya kazi hizo. Sasa TECU kazi yao wao wanakuwa kwenye mradi, kwenye kazi za siku kwa siku, kuhakikisha kwamba Kazi inafanyika kwa kiwango, lakini kuhakikisha kwamba pia kazi inafanyika katika muda ambao umekusudiwa kazi hizi kufanyika. Na ni wazo ambalo ni zuri kwa sababu serikali iliamua kutumia wataalamu wa ndani. Labda kwa kuwafahamisha watu ambao wanawezekana hawafahamu sana mambo yanayokuwa yakitokea. Serikali mara nyingi imekuwa ikitumia kampuni za nje kwa ajili ya kusimamia miradi kama hii. Lakini ukifuatilia undani wa kazi zenyewe ni kwamba unakuta imeajiri consultant wa nje, lakini 80% mpaka 90% ya wanaofanya kazi kwenye hizo haya makampuni ni Watanzania, ni wataalamu wa Kitanzania. Wao wanaishia kufanya kazi management, kufanya management tu. Sasa serikali imeliona hilo, na mara nyingi unakuta gharama pia zinakuwa juu sana. Sasa serikali baada ya kuliona hili kwamba kumbe tunao wataalamu ndani, kwa nini tusiwatumie hao wataalamu kuhakikisha wanafanya kazi zile zile ambazo wangeweza kufanya kazi kampuni za nje? Kwa hiyo kwa namna nyingine ina save gharama, lakini pia kuendelea kutumia wataalamu wako unawajengea uwezo. Si kazi zile ambazo wangekuwa wakifanya chini ya kampuni za nje wanafanya sasa wao wenyewe. Unawajengea uwezo wa kuweza kusimamia, lakini pia unaposimamia, kusema kweli, unajenga uwezo fulani ambao unaweza kufanya hata kufanya design. Kitokea kwamba kuna kazi nyingine ya namna hiyo hiyo, tayari unakuwa umepata uwezo wa kufanya design kwenye miradi mingine. Na kama nilivyoeleza, ukimtumia Mtanzania gharama zake hawezi kufanana na ukimtumia mtu wa nje. Kwa hiyo ni wazo la busara kabisa kutumia wataalamu wa ndani katika kusimamia mradi huu. Na nijaribu kueleza kidogo kwamba TECU kweli ni kifupi cha TANROADS Engineering Consulting Unit. Lakini TECU imeunganisha wataalamu sio toka kwenye taasisi moja. Kuna wataalamu kweli kutoka TANROADS, kuna wataalamu kutoka TANESCO, kuna wataalamu kutoka chuo kikuu, kuna wataalamu kutoka Wizara ya Maji, kuna wataalamu wengine ambao wamefanya kazi kwenye idara au taasisi mbalimbali za serikali, lakini kwa kazi zao walizofanya za kitaalamu walichukuliwa, maanake tayari wengine walikuwa wamesha staafu, wamechukuliwa wakaleta kwenye umbrella hii ya TECU ili kuwezesha kufanyika kusimamia mradi huu ambao una maslahi ya kitaifa. Lakini upande mwingine niseme kwamba kutumia wataalamu wa ndani kuna uzalendo. Uzalendo kwa maana ya kwamba hawa watu ni Watanzania, watakuwa na uchungu wa Watanzania, watakuwa na uchungu kuona kwamba zile gharama au pesa ambazo zinatoka kwa Watanzania zinafanya kazi ile inayotakiwa. Tofauti na mgeni. Mgeni anafikiria tu, ifahamike kwamba mgeni ni mfanya biashara, anakuja kwa hiyo anajaribu na kuangalia pia fursa za hapa na pale ili apate faida. Lakini ukimtumia Mtanzania ana ile namna ambayo ana uchungu wa nchi yake, anaweza kuona kwamba nchi yake inahitaji kupata hiki kitu kwa maendeleo ya nchi yake, kwa maendeleo ya watu wake. Kwa hiyo kuna umuhimu kabisa wa kutumia wataalamu wa ndani ili kuhakikisha kazi inafanyika kwa ubora unaotakiwa. Lakini pia upande mwingine, gharama zile ambazo ungempa mgeni umempa Mtanzania zinabaki kwako nchini Tanzania. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba utaratibu ambao serikali imeutumia katika kuendesha mradi huu ni utaratibu ambao ni mzuri kwa sababu hiyo ambazo nimeeleza hapo mwanzoni, lakini inajenga uwezo wa ndani, lakini pia inawezesha uzalendo kufanyika katika mradi kama huu. Asante.
Naomba hapana,
Vizuri.
Yaani hapo
naomba utuambie, utupe assurance ya maendeleo ya mradi.
Aha.
Mradi unaendelea?
Asante.
Yes.
Asante.
Sogea hivi usikae mbali na ramani.
Sorry.
Ramani hiyo ndo dini.
Asante. Sasa umeuliza yule nikana kama okay, asante.
Wala usimwangalie huyu, angalia hizi kamera.
Asante.
wewe angalia tu hizi kamera.
Asante.
Yes.
Kwa kifupi ni kwamba mradi unaendelea vizuri. Mradi unaendelea vizuri. Na nimetaja maeneo ya mradi ambayo yanafanyika, kwa maana kwamba katika ujumla wa mradi mzima una maeneo ambayo kazi inafanyika. Sasa kila eneo linaangaliwa kama component separate, na kila component kwa kweli tumefuatilia kwa karibu, tumeona kwamba inaendelea vizuri na iko kwenye stage ambayo hatuja Hatujakuwa mbali sana na muda. Kuna changamoto kadhaa zinatokea, lakini hizo changamoto ambazo zinatokana aidha na mazingira. Kwa mfano kama hivi mvua zinanyesha, kwa vyovyote contractor anaweza, kuna kazi ambazo labda rafiki angeweza kufanya hawezi kufanya, lakini ni rahisi hizi kazi kuzirecover kipindi cha kiangazi kifika. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba kazi zinaenda vizuri. Kwenye CHR tumefikia asilimia sasa hivi tunazungumzia asilimia zaidi ya 45 na itamalizika katika muda. Operation Village tumefikia asilimia karibu 35, pia itamalizika kwa muda. Daraja linajengwa tumefikia karibia asilimia 32 na kwa ratiba iliyopo litakamilika kwa muda. Ukienda kwenye main dam tuko kwenye asilimia 40 na kazi zinaenda vizuri, na niwahakikishie Tanzania kwamba kinachozungumzwa ni kitu cha kweli, kwamba tayari tunaendelea kumbana contractor. Contractor lazima abanwe. Tukimwacha loose kwa vyovyote anaweza akachelewesha kazi, lakini kwa mpaka sasa hivi tunapoendelea naye tumembana na kuhakikisha kwamba kila kazi anayoifanya anafanya katika muda, hatusubiri mpaka mwisho, lakini kila siku inapoendelea tunamfuatia afanye kazi ambayo itatupeleka pale ambapo plani zinaonyesha kwamba lazima ikamilike katika kipindi ambacho anataka kufanya. Kwa hiyo tutarajie kwa uhakika kabisa kwamba tunapozungumza Juni 2022 umeme utaingia kwenye grid.
Safi. Sasa nisaidie mimi, amemiti kwa wewe. Mimi nisaidie kitu kimoja tu.
Well, karibu.
Off au on camera. Kwa hiyo bwawa litakuwa na upana gani, urefu gani, kimo gani?
Aha.
Amezungumza jana nani? Amezungumza jana nani? Engineer nani?
Sawa, niambie mimi.
Aha.
Upana gani, urefu gani, kimo gani? Ikikamilika sasa hilo bwawa.
Likikamilika bwawa litakuwa na urefu wa kilomita 100. Upana, sasa niweke wazi, upana yani hauwezi kuwa na upana wa moja kwa moja kama box, lakini unabadilika, lakini kuna eneo ambalo ni pana kabisa litakuwa na kilomita 25. Kimo kitakuwa na hizo mita 100, actually ni 131.
Sasa irudie yote hiyo.
131.
Sasa tumeingiliwa hapo. Irudie yote bila kusita sasa.
Ah, sorry. Okay. Bwawa litakuwa na urefu kutoka kwenye tuta mpaka mwisho kabisa wa bwawa utakuwa na urefu wa kilomita 100. Na upana, sehemu pana kabisa katika hili bwawa itakuwa na urefu wa kilomita 25. Na kimo cha hili bwawa ni mita 131.
Basi nitosha mimi.
Asante.
Hapa hii ni ramani au layout ya eneo la ujenzi wa mradi. Kwenye hii layout kuna barabara za muda zimeonyeshwa kwa rangi ya kijani na barabara za kudumu zimeonyeshwa kwa rangi nyekundu. Ina maana kwamba hizi za muda baada ya kuwa tumemaliza ujenzi zitakuwa hazina matumizi tena, hata kama matumizi basi madogo madogo, lakini kutakuwa na barabara ambazo zimewekwa maalum kabisa kutumika wakati huu tumemaliza ujenzi, basi inatumika kwa ajili ya kazi na shughuli zingine za operation ya mradi. Na kwenye hii sasa, kwenye ramani ya jumla inaonyesha maeneo makuu manane. Maeneo makuu manane, maana maeneo makuu ya kazi yako 9 ikiinclude ile saddle dam. Hii saddle dam huwezi kuiona vizuri japokuwa kuna ramani ya pembeni imeonyeshwa, lakini hapa maeneo muhimu manane yanaonekana wazi. Eneo la kwanza ni diversion tunnel. Hii diversion tunnel mpaka sasa hivi imeshakamilika na maji yanapita kwenye hiyo diversion tunnel. Kama mtapenda kujua vipimo vya hiyo diversion tunnel, ina urefu wa mita 703, ina upana wa ndani wa mita 12, kimo chake kina urefu wa mita 17. Kwa hiyo ndio diversion tunnel ambayo tayari imeshakamilika na tayari maji yanapita kwenye hiyo diversion tunnel. Eneo la kwanza. Eneo la pili ni eneo la hiyo main dam au tuta, ambalo ni tuta litakalozuia mto. Sasa Huu mradi wetu wa umeme kwenye mto Rufiji ni mradi ambao unatumia bwawa na ni vizuri niwaeleweshe kwamba au wananchi niwaeleweshe kwamba hakuna maporomoko ya maji. Maana kuna nafikiri kwamba kuna maporomoko. Hapana, hakuna maporomoko ya maji, ila maporomoko tunayatengeneza. Tunayatengenezaje? Kwa kuzuia maji. Ukiyazuia maji yanajaa, yanapojaa yanatengeneza kimo. Kitengeneza kimo, tunayachukua juu kwenye baada ya kimo kwenye kutengenezwa, tunachukua juu tunayapeleka kwenye mtambo ambao uko chini. Kwa sababu ya nguvu ya anguko la maji inakuwa na uwezo wa kuzungusha mitambo ambayo ndio inazalisha umeme. Kwa hili ndio tuta tunalolijenga ambalo lina urefu wa mita 1049. Najua huwa ni 1025 ndio inafahamika, lakini kwenye design ambayo imerekebishwa ina mita 1049. Ndio hili tuta hapa, urefu wake. Kimo chake kinatofautiana kidogo. Kuna sehemu ambayo imeenda zaidi ya mita 131 kwa sababu baada ya kuwa wameanza kujenga, walipokuwa wanaendelea kuchimba, kuta kuna sehemu kidogo ya chini ina foundation ambayo haiko vizuri sana. Kwa hiyo kaendelea tena kidogo mita kama 6 chini ili kufika kwenye mwamba ambao ni imara. Kwa hiyo kuna sehemu ambayo ni ya mita 131, lakini kuna sehemu nyingine inapaka mita 137. Hilo ndio tuta la kuzuia maji kwenye mto kwa ajili ya kutengeneza bwawa ambalo ndio litakalo kuchukua maji kuzalisha umeme. Sasa baada ya hili tuta, sehemu nyingine ni hapa eneo la tunasema power waterways. Ni pale ambapo maji yanachukuliwa kama nilivyosema mwanzo, maji yanachukuliwa kutoka kwenye bwawa kwenda kwenye mtambo. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ni muhimu sana. Kuna intake, sehemu ya iko juu ya hapa inachukulia maji kutoka kwenye bwawa, inapita kwenye haya mahandaki matatu kwenda kwenye eneo lingine ambalo ni la powerhouse. So powerhouse ndio mahali ambapo ile mitambo sasa ya kuzalisha umeme itakuwepo. Itakuwa inaendeshwa na nguvu ya maji, inazungusha. Lakini kama tulivyokuwa tunajalia hapa mwanzo ni kwamba maji yakitoka hapa yanapita kwenye haya mahandaki, yanakuja kwenye powerhouse. Yakishazungusha mashine yanarudi mtoni. Kwa maji kwa hakika hatuya consume. Tunayatumia tu kutusaidia kuzalisha umeme, baadaye yanarudi kwenye mto. Na ndio maana kwanza ni kuna faida kubwa sana kwa maana ya flood control, kudhibiti yale mafuriko kwenye eneo la chini la bonde la mto Rufiji, kwa sababu kwanza unayaendesha au unayatumia kwa kuya control kwa kiasi kile unachotaka yapite. Wakati wa mafuriko kilichokuwa kikitokea ni kwamba wakati wa masika maji ni mengi, mvua ni nyingi, maji ni mengi, yanatawanyika na sambaa, yanawaathiri wananchi. Wakati wa kiangazi yanakuwa kidogo sana na kiasi kwamba labda hayawatoshi tena wananchi upande kule. Lakini tukiyazuia kwenye bwawa tunakinga, tunayatumia kwa kuya control kwa kiasi kile tunachotaka yatumike. Kwa hiyo yatatoka hapa kwamba wananchi kule hawatakuwa na maji yaliyopitiliza wakati wa masika. Lakini pia itawahakikishia kuwa na maji wakati wote. Kwa sasa tunayatoa kwa kiasi tunachotaka na wakati wote wa mwaka maji yatakuwa yakitoka kwenye hii mitambo yetu. Kwa hiyo pia huku bondeni huko kwenye bonde la mto Rufiji maji yatakuwa yakipatikana wakati wote kwa sababu ya kwamba tunaya control yale ambayo tuliyatunza. Kwa hiyo hii ni powerhouse, lakini pia kuna eneo ambalo ndilo la switchyard. Switchyard ni pale ambapo baada ya umeme kuwa umezalishwa sasa utapokewa, utapozwa na baadaye utasafirishwa kwenda sasa kwenye gridi ya taifa. Hii ndio eneo la switchyard. Eneo lingine ni eneo la Employers Village. Ni tunasema ni kijiji, lakini ni eneo ambalo nyumba zinajengwa ambazo ndizo zitakazotumika wakati wa uendeshaji wa mradi mzima. Maana mmeshamaliza kujenga sasa, TANESCO watakuwa na wafanyakazi ambao watakuwa wakifanya kazi ku operate, kukagua na nini mradi wenyewe. Kwa hiyo ndio Operation Village ambayo iko kwenye eneo hili hapa tunaliona kwenye ramani. Na eneo hapa la nane sasa katika haya nilikuwa nayataja aliyoko hapa ni sehemu ya mradi ya barabara za kudumu.
Ni eneo la sita hilo, barabara za kudumu ambazo ndizo nimeeleza mwanzoni kwamba zina rangi nyekundu. Kuna barabara ambayo inaunganisha kwenye barabara inayotoka Fuga au kwenye Matambwe na sehemu zingine za nchi, inakuja moja kwa moja inakuja mpaka kwenye hili tuta. Lakini barabara hii pia inapita kuelekea upande wa pili wa mto. Kumbuka tutakuwa hatuna daraja tena lile la muda ambalo tunalitumia sasa na hili ambalo tayari lishaondoka. Kwa hiyo kutakuwa na kupita kuelekea upande wa kulia wa mto. Sasa ukielekea upande wa kulia wa mto, kwa sababu hapa tuko kushoto, tunaposema kushoto tuna maana kwamba ni kushoto kulingana na mwelekeo wa mto. Kwa mtu anaenda hivi, tuko upande wa kushoto. Kwa hiyo kuna barabara ambazo itapita, itakuwa inawezesha kwenda upande wa kulia na kuwezesha kufanya kazi sasa. Actually upande wa kulia ndio kwa ambako tutakuwa na powerhouse na mitambo ambayo ina of course inatumika kuzalisha iko upande wa kulia. Kwa hiyo lazima uwe na barabara ambayo inakuwezesha kutoka kwenye Operation Village na kuja inavuka kuelekea kwenye hiyo mitambo ambapo ipo. Lakini pia kuna sehemu nyingine ya huu mradi ni hili daraja ambalo ni daraja la kudumu lenye urefu pana, urefu wa mita 250. Ni daraja kubwa. Sijui kama mnaweza kuwa mmepata picha ya madaraja yalivyo, lakini daraja la mita 250 ni daraja kubwa na lina spani tatu, yani lina nguzo mbili katikati. Kwa hiyo linakuwa na spani tatu, yani na sehemu hizo tatu, na hilo linajengwa kama sehemu moja hapo ambayo ni muhimu sana kwenye huu mradi, kwa sababu pia hili daraja wakati tunaendelea kufanya kazi za kufunga mitambo hapa, kuna baadhi ya parts za mitambo ambazo ni nzito sana, zitahitaji kwa vyovyote kutumika daraja ambalo lina uwezo mkubwa wa kubeba mizigo. Hili daraja la muda ambalo mpaka sasa hivi tunalo lina uwezo wa kubeba mpaka tani 80. Sasa kuna parts kwenye hizi mashine ambazo zitafungwa pale lina uzito mpaka karibu tani 190. Kwa vyovyote itahitaji daraja hili. Kwa hiyo daraja hili linajengwa kiasi kwamba wakati itakapohitajika hizi sehemu za mitambo kuwekwa hapa, lazima zipitishwe kwenye daraja ambalo lina uwezo wa kufanya kazi hizi zote. Kwa hiyo kwa kifupi, haya ndio maeneo ambayo yako kwenye mradi huu, lakini maeneo yaliyo karibu. Na kuna sehemu kama nilivyoeleza mwanzoni ambayo kwenye ramani hii huwezi kuiona vizuri, lakini kuna ramani ndogo iko hapa pembeni ambayo inaonyesha kuna saddle dam 4. Saddle dam ya kwanza ni saddle dam ambayo itajengwa kwa zege kama vile ambavyo ili tuta kuu linavyojengwa, wanasema RCC. Lakini saddle dam zingine zitajengwa kwa mawe, rocks pamoja na udongo. Hizi saddle dam zingine tatu ambazo zina jumla urefu wa kilomita karibu 18. Kwa hiyo ni kazi kubwa kidogo, na ziko mbali wa karibu kilomita 40 sasa kutokea hapa tulipo. Basi kwa ujumla ndio kazi ambazo ziko kwenye huu mradi.